Katibu Mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Tanzania ninayefanyia kazi zangu Zanzibar. Leo tulikuwa tuna ziara ya kuwatembelea viongozi wetu wakuu wastaafu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana ambao wanatokea Zanzibar, ikiwemo wenye viti wa jumuiya, makatibu wakuu, manaibu makatibu wakuu. Lakini kwa leo tumeanza na viongozi wanne ambao hakuna mwenyekiti. Tumetembelea manaibu makatibu wakuu na makatibu wakuu. Na ziara hii ni mwendelezo. Tumeanza juzi kwa ziara ya kutembelea mali zetu za Umoja wa Vijana, na sasa hivi tumeingia ngo ya pili ya kuwatembelea viongozi wa jumuiya. Na ziara hii lengo lake kubwa kabisa, kwanza kuwajulia hali, lakini la pili kupata baraka zao. Kupata baraka zao ili kwa sababu wao wamekuwepo katika jumuiya hii katika miaka tofauti, katika vipindi mbalimbali, wamekumbana na changamoto mbalimbali, lakini wote wameivusha jumuiya kutoka katika misukosuko mingi ya kisiasa ya Zanzibar kama unavyojua Zanzibar ilivyo, lakini mpaka sasa hivi Chama cha Mapinduzi kinaongoza na CCM iko imara. Ukiona CCM iko imara, maana yake Umoja wa Vijana umesimamia vizuri majukumu yake. Kwa na sisi tumepita kwao kwanza ili kupata elimu, lakini pia misukosuko na vipi wameweza kuiepuka, ili na sisi katika kipindi hichi tuweze kuiepuka vizuri na CCM iendelee kushinda katika ushindi mzuri, na sisi pia tuwakabidhi wenzetu katika jumuiya, yani tuwakabidhi jumuiya na chama kikiwa kiko salama na kiko vizuri. Kwa kupitia katika ziara hii tumejifunza mambo mengi, wametufundisha changamoto nyingi walizoziepuka, lakini na sisi tunawaahidi sana vijana wenzetu na wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wote kwa ujumla kwamba Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi toka kuasisiwa kwake mpaka leo imesimamia vizuri chama chetu na imetupa ushindi katika chaguzi mbalimbali toka ilivyokuwa Youth League ya Afro Shirazi, lakini pia na sasa hivi CCM. Tokea chama kimoja mpaka kuanza 95 tumeingia katika vyama vingi, tumeshiriki katika uchaguzi wa 95 mpaka uchaguzi wa mwaka 2020, chama kiko salama na ushindi umepatikana. Kwa na sisi tunawaahidi sana na tunaomba vijana wenzetu katika maeneo mengine yote watuunge mkono. Na bahati nzuri mara hii tuna tunu tunaizungumza tunu kubwa sana ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar. Lakini pia tuna tunu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Wamefanya kazi nzuri bora katika serikali zote mbili. Wameleta maendeleo ambayo yaliweza yani maendeleo ya kufanywa miaka 20 wao wamefanya kwa muda mfupi kabisa wa miaka 3 tu au miaka 3 na nusu katika kipindi hichi. Kwa hiyo tuna imani kwamba vijana wenzetu wengi sasa hivi wanataka wajiunge na chama chetu, lakini vijana wenzetu wengi wamepata mwamko na wamepata hisia tofauti kuhusiana na maendeleo yaliyoletwa na viongozi wetu wakuu. Lakini pia jumuiya yetu wenyewe imepata viongozi wazuri. Mwenyekiti wa UVCCM Taifa ndugu Mohamed Ali Mohamed Kawaida, makamu mwenyekiti wa UVCCM Taifa ndugu Rehema Sombi, lakini ndiye katibu mkuu wetu ndugu Jokate Abani Mogelo. Wote ni viongozi wazuri ambao wana mawazo chanya na wanatusimamia vizuri katika kuhakikisha kwamba umoja wa vijana unakuwa imara na unasimamia jumuiya yetu, lakini unasimamia kura za CCM, lakini unasimamia chaguzi zote, utazisimamia vizuri na kwa weledi, na inshallah tutashinda katika uchaguzi zijazo. Kwa hiyo lengo la ziara hii ya leo ilikuwa ni hilo. Nawashukuru sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi.